Kimenuka, Mkude Mohamed Dewji wapelekana mahakamani. Naam, asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Taarifa mpya ambayo imekuwa maarufu kwenye mitandao ya kijamii muda mchache uliopita ni ile ambayo imeripotiwa kutoka katika akaunti ya Sports Arena _TZ ambayo imekuwa ni miongoni mwa akaunti maarufu katika kuripoti habari mbalimbali za michezo hapa nchini, ambapo sasa taarifa hiyo muda mchache ama akaunti hiyo muda mchache uliopita imekuja na taarifa mpya kabisa, ambapo nitakusomea taarifa hiyo ambayo inawahusisha mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba SC Mohamed Dewji, ama kampuni ambayo inamilikiwa na mwekezaji wa Simba SC Mohamed Dewji ya Metel, lakini pia mchezaji wa zamani wa Simba ambaye kwa sasa anahudumu ndani ya kikosi cha Young Africans Jonas Gerard Mkude. Nitakusomea taarifa hiyo ambapo inasema kwa mujibu wa Sports Arena _TZ, mchezaji Jonas Mkude amefungua kesi katika Mahakama Kuu kanda ya Dar es Salaam akidai kampuni ya Mohamed Enterprises Limited ya mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji fidia ya shilingi bilioni 1 kwa kutumia picha zake kwenye mitandao ya kijamii bila idhini yake. Hiyo ndio taarifa ambayo imeripotiwa kwa ukubwa kabisa katika akaunti hiyo ya mtandao wa kijamii wa Instagram ya Sports Arena _TZ, ikimhusisha mchezaji wa zamani wa Simba Jonas Gerard Mkude na ambaye amekuwa kiongozi wake ama meneja wake wakati akiwa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba, kwa maana ya wakati huo akiwa ni rais, wakati huo akiwa ni mwenyekiti wa bodi ya Simba, ambapo sasa hivi anafahamika kama rais wa heshima wa Simba. Sasa taarifa hiyo imeripotiwa kwa ukubwa kabisa na sisi kama Spotika Online TV tumekuwa na jitihada mbalimbali za kuwafikia walengwa katika taarifa hii ili kuitolea ufafanuzi ni upi ukweli kuhusiana na taarifa hii na ni hatua gani ambapo imefikia. Endelea kusalia pamoja nasi ili kuendelea kupata updates mbalimbali ya taarifa moto moto kutoka hapa hapa Spotika Online TV. Kama bado hujawa sehemu ya familia hii, unayo nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini kwenye video yako, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele ama kutana notification on ili kuwa kwanza kabisa kupata taarifa mpya kila zinapokuwa zinatoka. Lakini kama una maoni mbalimbali kuhusiana na taarifa ambazo zinapandishwa kupitia hapa hapa Spotika Online TV, unaweza kutuandikia kupitia comments hapo chini, share na kulike content mbalimbali.